Shetani akiondoa kibali ndani yako, ameondoa ukuu wako. Shetani akifanikiwa kukufunika, manake anaiziba hata njia yako. Unaweza ukakaa eneo moja muda wote, unapiga mark time ya kitu kicho hicho kila wakati, kwa sababu shetani amekufunika au ameondoa kibali chako. Haya, wakati tunaongea kibali, basi tujue kibali ni nini. Kibali au tunapoita nguvu ya kibali, maana yake ni nini? Nguvu ya kibali ni uweza unaotenda kazi ndani yetu au ni nishati inayoweza kutenda kazi ndani yetu. Maana halisi ya nguvu, tunaona eh? Tunajua nguvu ni nishati au uweza unaoweza kufanya kazi ndani ya mtu, lakini ukija kwenye nje ya jamii za kawaida unaweza ukasikia huo umeme hauna nguvu, hiyo mashine haina nguvu, kwa hiyo haiwezi kupandisha maji. Kwa hiyo kinachohitajika kwenye ile mashine ni nguvu au uweza ili iweze kupandisha hayo maji. Kuna mtu amenielewa? Hiyo ndio maana halisi ya nini? Ya nguvu. Sio kibali tafadhali, hiyo ni nguvu. Kumbuka tumeongelea nguvu ya kibali. Sasa tukija kwenye kibali ni nini? Kibali ni idhini alionayo mtu ya kutenda kitu au kutenda jambo, na ndani ya kibali hichi kuna kukubalika, kuna kuheshimika, kuna kuthaminiwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni idhini ambayo mtu anaweza akawa nayo, na idhini hii mtu unakuta mara nyingi anazaliwa nayo au Mungu anaweka ndani ya mtu. Hakuna mtu ambaye Mungu amemleta bila kuwa na lengo au bila kumleta kwa madhumuni, isipokuwa wote tunakuja tukiwa tunang'aa. Tunazaliwa wote tukiwa tunafanyaje? Tunang'aa. Tunazaliwa wote tukiwa tuna kitu ambacho Mungu anatuleta tukifanye duniani. Tunapofika hapo duniani sasa, ndio kuna wanaotudaka kuanzia tukiwa watoto, anaondoa kile kibali. Akishaondoa kibali ndani yako, adui akifanikiwa kuondoa kibali, na wakati mwingine sio adui, matendo yetu mengine yanaondoa kibali. Unajikuta tu ni mzinzi. Sasa Mungu anaweza akakaa hapo ndani yako kweli, si ndio? Hapo ni shetani ameondoa, hapo ni mapepo yameondoa. Ni uzinzi wako, tabia yako. Kwa hiyo kibali kinaweza kikawepo na kinaweza kikaondolewa. Unakuta wewe ni mwizi mwizi tu mpaka usikii tena vibaya kuiba. Unajua kuna watu hata hawasikii tena vibaya kuiba. Anaweza hata akajiibia hata na yeye, kwa sababu ili mradi tu awe amehamisha kitu. Kwa hiyo tabia kama hizo zinaweza zikaondoa kibali, kwa sababu Mungu wetu anakaa mahali patakatifu, anakaa mahali pasafi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo basi kibali tunachokiongelea leo hatuongelei tu kwamba ni lazima kiwe kimeondolewa na adui, lakini pia adui anaweza akaondoa kibali. Ndio maana katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 17, aliyepata twende haraka kwa pamoja. Samueli, kitabu cha Samuel mlango wa kwanza mstari wa 2 26. Anasema Samueli akazidi kukua, akapata kibali machoni pa Bwana na pa watu wote pia. Aliyepata naomba tusome. Ni vizuri kila mmoja akashika Biblia haraka haraka tukaenda kwa pamoja. Aliyepata Samueli wa kwanza 2:26.
Samueli wa kwanza 2 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia.
Aha. Kwa hiyo sio mapenzi ya Mungu sisi tuje duniani alafu tujikute yani Mungu anachokitaka kibali kinapokuja anakitaka tupate sisi machoni pa Mungu wetu, lakini machoni pa watu pia, kwa sababu ili Mungu atutendee huaga asemagi pa Ninafungua gari litoke mbinguni lije. Ninafungua hawa hawa watu unaokaa nao ndio wanaobeba baraka zako. Hawa hawa watu, hata kama utafungua hardware, Mungu ndo amekusaidia ukafungua hardware, si ndio? Ni kubwa au ni supermarket kubwa, but you'll need people. Utahitaji watu. Zile biskuti nikwambie, kuna muda zina expire. Zile unazouza pale ndani kuna muda zinafanyaje? Ili upate wateja utahitajika wewe uwe na kibali na hardware yako iwe na kibali. Unayouza iwe na kibali, na ofisini unapofanya kazi kuwe na kibali. Vinginevyo mpaka kwenye ndoa, sio tu kwa sababu nimeshaolewa yatosha. Kuna watu wanaingia kwenye ndoa wana kibali kizuri kabisa, wanaheshimika, wanapendana, wanathaminiana, lakini muda unavyozidi kutembea wanaonana kama maadui. Kibali kilipoondoka kwa Esther, yule yule aliyeingia kwa mfalme, mume wake akampenda, mume wake akampenda kuliko wanawake wote. Kibali kilivyoondoka, alienda nyumba ya uwanda wa nyuma, hakuweza hata kuongea na mume wake tena. Ilimpasa anyoshewe fimbo kama wananchi wengine, kama raia wengine. Kwa nini? Kibali kimeondoka. Na angeingia kinyume cha utaratibu bila kumuomba Mungu, lazima angeuawa kama Wayahudi wengine. Maana yake ni nini? Kibali kilivyoondoka, ushirika kati yake na mume wake uliondoka, ushirika kati yake na Wayahudi uliondoka, ushirika kati yake na ile nyumba ya kifalme uliondoka. Kwa hiyo kibali kinaweza kikawepo, lakini muda unavyoondoka, muda unavyosogea, nacho kikaondoka. Ninakuombea kwa Bwana, kila kibali kilichoondoka kwenye maisha yako, Bwana akarejeshe kwa jina la Yesu. Bwana akarejeshe kwa jina la Yesu. Bwana akarejeshe kwa jina la Yesu. Kibali cha mvuto kirejee, kibali cha fedha kirejee, kibali cha thamani kirejee, kibali cha ukuu kirejee, kibali cha uchumi kirejee. Sijaona anayesema